Wafanyibiashara zaidi ya 500 wa samaki katika soko la samaki mjini Busia wanahofia mkurupuko wa magonjwa yanayosababishwa na maji. Wachuuzi hao wanahofia kupata magonjwa ya kipindupindu na mengine na hasara kwenye biashara zao baada ya mabomba ya maji taka kupasuka na uchafu wa kutapakaa katika soko hilo. Soko hilo sasa limesheheni uvundo.
Tuko na changamoto, sijui ni shida gani yenye iko kwa mambo ya sewerage. Ukiwaita hawataki kuja haraka. So Friday walikuja wakafanya kazi, hiyo sewage ikaenda. Saturday na Sunday tena sewerage ikabomoka. So tunaomba county government watusaidie. Hatuwezi kuuza samaki karibu na sewage. Watusaidie hii mambo ya hii, wakuja watoboe hii sewage iende ili tusikuwe na shida hapa.
Sisi hapa tuko na shida kubwa sana, na shida ambayo tuko nayo ni ya ugonjwa. Pengine tunaweza pata kipindupindu inaweza lipuka hapa. Kwa maana yake tumetembelea watu wa health, tumetembelea watu wa water, lakini ile mambo ambayo wanafanya hapa sio mambo sawa.
Wanangoja mpaka ilipuke, sisi tuchukue majukumu ya kuwatafuta. So ni majukumu yao kuhakikisha this is a fish market, na sanitation is very important kwa fish market kwa sababu outbreak inaweza kutokea. Hivyo tunangependa waangalie na wawe wanafuatilia ili kuzuia, kwa sababu hii ni soko ambayo imebeba watu wengi na ni watu wanadepend kwa hiyo, we have over 500 members in the market.